Sasa mtazamaji, naarifiwa kwamba umefika muda wa kwenda mahakamani moja kwa moja tuweze kuungana naye mwanahabari wetu Zuya Walter. Kumbuka amekuwa akifuatilia kesi ambapo Jaji David Majanja pamoja na majaji wengine wawili wanasikiza kesi iliyowasilishwa na Seneta Okiya Omtatah wa Busia pamoja na wengine. Kesi hizo zimeweza kujumuishwa na zitasikizwa kwa pamoja, kesi kuhusiana na sheria ya fedha ya mwaka 2023 2024. Bila shaka Zuya Walter, nafikiri una mengi kutuarifu sasa, maanake kwa muda tulikuwa tumekwenda mapumzikoni na hatuwezi kufahamu yaliyojiri pembezoni. Tuarifu sasa yaliyojiri.
Naam, ni kwamba kesi hiyo sasa itaweza kusikilizwa tarehe 13 na tarehe 14 mwezi ujao, huku pande husika katika kesi hiyo wakiweza kuambiwa kwamba waweze kubadilishana tetesi zao kabla ya mwezi ujao, ili kesi hiyo inapokuja kusikilizwa majaji hao jopo la majaji hao watatu likiongozwa na David Majanja waweze kusikiliza kesi hiyo. Vile vile niko hapa na Seneta Okiya Omtatah ambaye ndio ile faili yake ndio ambayo itaongoza kesi hizo zaidi ya 10 ambazo zimeweza kuwasilishwa kupinga sheria mpya ya fedha, ambaye vile vile wiki jana alisema kwamba ameweza kuwasilisha notisi katika mahakama ya juu. Na pengine Seneta Okiya Omtatah utuelezee, kando na ile notisi ambayo iliweza kuwasilisha mahakamani, je, umewasilisha rasmi rufaa katika mahakama ya juu?
Nimewasilisha hoja yangu kwenye mahakama ya upeo, yani Supreme Court, tuone ya kwamba haki inapatikana. Na ile koti ya rufaa ilisema kwamba serikali lazima ichangishe ushuru ikiwa inafuata sheria ama haifuati sheria. Na mimi hoja yangu ni kwamba serikali haina haki ya kuchangisha ushuru bila kufuata sheria. So hiyo ndio hoja ambayo tumepeleka kwenye mahakama ya upeo, na tunangoja kutuambiwe kama ni lini itasikizwa.
Vile vile Omtatah, leo kuna ombi ambalo ulikuwa umewasilisha mahakamani, ombi ambalo limeweza kutupiliwa mbali, ile ya kutaka spika wa bunge na seneti kuweza kuja hapa mahakamani ili zile affidavit zao ziweze kuchunguzwa kwa zaidi. Je, umesema hujaridhishwa na uamuzi huo. Je, utaweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya Court of Appeal?
Ndio maana nimeomba kwamba nipatiwe hiyo ruling kwa maandishi, ambapo majaji walikataa kukubali kwamba Bwana Amason Jaffa Kingi, Mheshimiwa Spika wa Seneti, na Bwana Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, waje kwenye mahakama watetee yale mambo ambayo waliweka kwenye hati kiapo yao ama affidavit. Walikula kiapo na walikula kiapo wakisema uongo, na nimetoa kwenye majibu yangu, nimetoa ushahidi ya kuonyesha kwamba wawili walikuwa wanasema uongo ili wadanganye koti. Na hilo kama ingekuwa nchi zingine ambazo zimeendelea ambazo zinatawaliwa na sheria, hiyo ingekuwa sababu moja ya hao kupoteza viti zao. Lakini naona ni kama mahakama imewatetea, imewafunika, imewazuia kufika hapa kotini. Lakini nashindwa sasa kama hawataweza kufika kotini kuhojiwa, kuulizwa maswali kwa yale ambayo walisema kwenye affidavit zao, itakuwaje koti endelee kuangalia hizo affidavit zao? Na hapo ndio ninasema kwamba ni lazima mahakama iwajibike na lazima mahakama itekeleze kazi yake kulingana na sheria. Kama mtu amekula kiapo akisema uongo dhidi ya mwingine, kwa mfano alisema mimi niliiba hizo barua na barua iliandikwa na kila mtu alipata. Mimi ni seneta, mimi sijaingia senate kwa mlango wa nyuma, nilichaguliwa na watu wa Busia, na seneta, na barua imepewana kwa minority side na majority side. Itakuwaje sina haki ya kupata hiyo barua? Jambo la pili, kama wamechapisha barua za uongo ambayo ni fraud, itakuwaje waendelee kukaa kwa ofisi kama wao wanasimamia bunge na ni watu wa uongo ambao watu si waaminifu?
Kwa hivyo utakata rufaa.
Nitakata rufaa baadaye, lakini kwa sasa hivi nataka tu kuangalia hii kesi, nipigane nione ya kwamba ninaweza kusikizwa na ninaweza kujieleza kwa njia ambayo itatusaidia kupata haki mbele ya Mbele ya mahakimu ambao tumepewa watatu.
Asante sana. Naam, kwa upesi tu ni kwamba leo zaidi ya kesi hizo zote 10 zimeweza kuwasilishwa ama zimeweza kujumuishwa kwa pamoja na zitasikilizwa tarehe 13 na 14 mwezi ujao. Vile vile kuna wale ambao walikuwa wametaka kuweza kuwasilishwa katika kesi hiyo ikiwemo kampuni ya Devki ambao mahakama kuu pia imekubali ombi hilo. Vile vile kuna maombi kadhaa ambayo yalikuwa yameweza kuwasilishwa hapo awali. Ombi la kwanza ni la kutaka mkurugenzi wa EPRA kuweza kufika mahakamani kuelezea ni kwa nini asiadhibiwe kwa kukosa kutii agizo la mahakama. Hivyo basi jaji au watatu wakiongozwa na David Majanja wameweza kusema kwamba tarehe 13 mkurugenzi wa EPRA aweze kufika mahakamani ili kuelezea ni kwa nini asiadhibiwe kwa kutofuata agizo ambalo lilikuwa limetolewa na Jaji Mugure Thande mwezi jana. Vile vile katika kikao cha leo kile ambacho kimeweza kujitokeza ni kwamba kuna wale ambao watakuwa hawawezi kufika mahakamani ikilinganishwa kwamba kuna wengine ambao wanajiwasilisha peke yao, hawana mawakili wa kuweza kuwatetea katika kesi hiyo. Hivyo basi wameweza kuambiwa wanaweza kutumia njia ya mtandao kuweza kufanya hivyo, ama siku ya kusikilizwa kwa kesi hii wataweza kutumia njia ya mtandao kutetea tetesi zao. Kwa hivyo tetesi zao zote zinaweza kuwasilishwa mahakamani kabla ya mwezi ujao, na tarehe 13 ndio siku ambao majaji wakiongozwa na David Majanja ambao wataweza kusikiliza kesi hiyo hivi. Vile vile kulikuwa na ombi lingine la chama cha mawakili nchini wakitaka ile housing bill iweze kufutiliwa mbali kwa muda, ama ile sheria ya kukatwa fedha za nyumba. Vile vile mahakama kuu imesema kwamba ile ombi hilo litaweza kusikilizwa tarehe 13. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba kile cha zaidi ni kwamba tarehe 13 ndio siku ambayo kesi hii itasikilizwa rasmi na jopo la majaji watatu. Studio.
Naam, asante sana Zuya Walter huyo akiarifu.